Gani si vya watoto wa chini wa miaka 18, au si Kinondoni tuseme nini, chini ya miaka 15? Lazima vyote hivyo tuviangalie. Kwa hiyo wazazi Kinondoni, maeneo yetu yote haya, vigodoro kwanza, vigodoro hapana, hapana, ile mida ya kawaida, hatutaki vigodoro muda wa mchana Kinondoni. Kwa hiyo kuanzia leo vigodoro mchana hapana, vigodoro mchana hapana, usiku late hours huko watu wazima, ni mchana hapana. Na wao wataelekwa watoto kuliko mtu mzima akiwaambia watoto, mtoto atamwambia niliona wakubwa wenzako wanafanya. Wakubwa wenzako tumeona wanafanya mambo hayo. Ndio alizungumza mstahiki meya hapa kwamba watu wanakalia chupa, wale si wakubwa wale jamani. Mtoto akiwa na yeye atajaribu na yeye, maana anajifunza kwa kutenda, kwa kutenda. Na mimi clip hiyo nilisikia mstahiki meya, maana ina ukakasi kidogo hivi, ina ukakasi kidogo. Tuimarishe ulinzi wa watoto, tokomeza ukatili dhidi yake, jiandae kuhesabiwa. Inatupeleka sisi walezi na wazazi, ya kwanza, tunapotumia mitandao ya kijamii tujue kuna watoto. Tunapotumia mitandao ya kijamii jua ile ni teknolojia. Tunapoelekea kumlinda mtoto leo hii, tumlinde mtoto kwa maneno na vitendo, lakini pia tumlinde mtoto kutumia teknolojia tulizo nazo, kwa sababu teknolojia sasa hivi iko mikononi mwetu. Tunaweza tukaitumia kuweza kumlinda mtoto au kumharibu mtoto. Wote ambao tumehudhuria leo hapa, ukiwaondoa watoto, kila mtu ana simu janja, ile smartphone ambayo tukifika nyumbani kuonesha upendo kwa watoto wote nawapa wachezee simu zetu, na wakichezea, je, kuna teknolojia ambayo ipo kwenye simu zetu inafaa asiingie maeneo mengine mabaya, asiweze kuona mitandao mingine ambayo itamfanya aone vitu ambavyo hataki kuona? Si kwa sababu wewe mtoto umeweka kwenye simu yako, hapana, kwa sababu kuna internet mle ndani. Au kabla ya kumpa mwanao achezee, zima internet basi. Huko ndio kumlinda mtoto.
Mwanamke amekuwa yeye ni sababu ya kwanza ya kudhalilishwa. Naomba nirudie. Mwanamke na wanawake hapa mpo, amekuwa ni sababu ya kwanza ya yeye kukubali kudhalilishwa. Kwa hiyo kudhalilishwa kwa mwanamke kunaanza na mwanamke mwenyewe kukubali kudhalilishwa. Matendo mengi ya mama zetu, matendo mengi ya dada zetu katika jamii yanachefua sana. Mimi kama kiongozi, kama meya na madiwani, tumekuwa tukiyazungumza yanayofanyika kwenye vigodoro na dada zetu na mama zetu mbele ya hadhara ya watoto hayapendezi. Kwa hiyo tunaposema mwanamke anadhalilishwa, yeye amekuwa sababu ya kwanza ya kujidhalilisha. Wanawake, kataeni kujidhalilisha ili na sisi tuunge mkono msidhalilishwe. Leo msoma risala hapa, mama anayeongoza taasisi amesema kuna wanawake wamefikishwa kwenye vyombo vya dola wakifanya mchezo wa kukalia chupa. Zimetembea klipu chafu sana. Wale kina dada hakuna aliyekuwa anawakalisha kwenye zile chupa, ila walikuwa wakikaa wenyewe na kujipiga picha. Ule ni udhalilishaji, udhalilishaji wa wao wenyewe. Kina mama, kataeni kujidhalilisha ili na sisi tukatae msidhalilishwe. Jingine, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa ushabiki ule ule tumekuwa tukiwashirikisha watoto wetu katika mambo ambayo wakati mwingine kwa mila zetu sisi wa Afrika Zinakataa. Watoto wadogo wanaweza wakachezeshwa nyimbo, wakazungushwa viuno, wakainamishwa, wakafanywa mambo ambayo hayafai, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mbele ya uso wa jamii. Na wengine wanapigwa picha kwenye mitandao, kwenye video zinarushwa kwenye mitandao, watoto wadogo ambao ndio hawa waliopo hapa. Maana yake nini? Tunaanza kuwatayarisha hawa watoto kuwa bidhaa adimu, alafu kesho wakifanyiwa ukatili tunaingilia, kumbe sisi tumewatengeneza wakafanyiwa ukatili. Kina mama, tulipinge hilo, tulikatae hilo. Yanayofanyika sio. Zipo clips mbalimbali zinatembea kwenye mitandao ya kijamii, watoto wa shule za msingi, mabinti wa kike wa sekondari wanafanya mambo ya hovyo kabisa, lakini unakuta wanashangiliwa kwamba kile wanachokifanya ni kitu kizuri, kumbe tunawaandaa kuwa bidhaa adimu. Alafu kesho tunasema wanadhalilishwa, kumbe tunawatengeneza wakadhalilishwa. Kwa hiyo nimetangulia, nimeona niyaseme hayo kwamba tukatae kujidhalilisha kabla ya kupaza sauti ya kudai tunadhalilishwa. Kwa hiyo wakati tunaadhimisha wiki hii ya mtoto wa Afrika, tukatae kwa nguvu zote kuwadhalilisha watoto, tukatae kwa nguvu zote kuwa sehemu ya watoto kwenda kudhalilishwa baadaye kwa kujiingiza kwenye mambo ambayo ni ya mila potofu. Basi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimeona niyaseme hayo, nikutakie kila laheri. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki chini ya uongozi wako, na ninajua utazungumza kile ambacho sisi sote tunakisubiri katika maadhimisho.
Kwa hiyo halmashauri zina wajibu ya kuangalia namna ya kuweka mikakati sawa ya kuweza kuhakikisha kwamba watoto wanalindwa. Shughuli mbalimbali ikiwepo masuala ya sherehe za majumbani, vigodoro ambavyo vimechangia kwa kiasi kikubwa watoto wanafanyiwa udhalilishaji na ubakaji, ni vyema vikaangaliwa namna ya kuratibiwa ili shughuli hizi ziende ukumbini badala ya kufanyika kwenye mitaa, ili waweze kuwasaidia watoto katika swala zima la ulinzi. Lakini watoto pia wametakiwa kuendelea kusimama wao kama wao katika swala la kuwa jasiri, kukataa pale wanapoona kuna watu warubuni ambao wanawarubuni kutokana na mahitaji yao, ili waweze kuwafanyia vitendo vya ukatili, likiwepo swala zima la rushwa ya ngono.